Kwa ufasaha mkubwa kazungumza mambo yale ya skonki yale. Hiyo skonki hiyo ukitumia ni kweli kwamba kichwa kinapasuka. Yaani unaweza ukazunguka hivi. Kuna mmoja alipiga hiyo skonki akawa anazunguka mnazi mmoja pale, anazunguka halafu kaenda kupanda juu ya bati. Yaani hiyo ni grade kubwa sana hiyo, vijana na wanatumia sasa hivi. Nataka kupanda juu ya bati mwisho, najitupa mie, najitupa mie. Sasa ndio hayo wanasema haya mabadiliko kama haya, kama ni mazuri uone asili yake kayapata wapi. Lakini katika jambo hili ukitazama mwanzo wake, vijana ili wasafiri, mara nyingi unatakiwa kuwa na pasipoti, kuwa na pasipoti. Sasa kinachojitokeza anapokwenda kutafuta pasipoti, si unapoleta wadhamini, cheti cha baba au cha mama ndio unaunganisha kule, au sivyo? Unaleta wadhamini. Sasa inawezekana hata familia nazo, wakati hiyo pasipoti inaanza kutengenezwa, kapeleka wadhamini gani? Cheti cha mzee ima cha baba cha mama kapeleka kipi? Haya yote ambayo ndio mzee hapa alikusudia kwamba tuweze kuya, lakini wakati mwingine kuna mabadiliko haya tunayoona pia yaangaliwe vizuri. Hizo CD ambazo kuna msiliza nyuma watu walikuwa wakiangalia za Aboud Rogo kuweza kuhamasisha mambo za namna kama hivyo na wengineo. Sasa wazee wametuongoza vizuri. Chai hiyo ruksa, tunaweza tukanywa chai, hakuna shida. Tunaingia katika kuchangia sasa, dakika zisizozidi 2 mpaka 3, kwa sababu tuko wengi na wengi tupate nafasi nzuri. Tuingie katika kuchangia moja kwa moja. Lengo unaweza ima ukauliza ulichokuwa hujafahamu au ukatoa ushauri ambao utaweza kusaidia jambo hili lipate kwenda vizuri. Dakika zetu zizidi 2 mpaka 3, na ukizidisha zaidi hapo kugongemeza, kwa sababu tusije tukachelewa na wengine nao wapate nafasi. Bismillah, nani anaanza kutufungulia kikao chetu hichi? Atakayekuwa yuko tayari anaweza aka. Kuna kijana mmoja alikuwa yuko Kiembe Samaki hapa, alikwenda akaingia katika hayo makundi, kufika kule kauawa. Akatoka ndugu yake baba moja mama moja mwingine, naye akaenda akajiunga huko, naye kauawa. Wengine mitu Ulaya pale, amekwenda huko akaenda akasoma hitima njia namba 7 kimya kimya huko kisirisiri. Matatizo makubwa sana haya. Kwa hivyo tuyajadili, tushauriane njia iliyokuwa bora ili tusaidiane katika jambo. Sheikh Swedi, kwa heshima kubwa, tafadhali.
Inshallah, kila zama zinakuja na mabalaa yake, na zama zetu zina mabalaa yake. Hili ni moja katika mambo ambayo yanashuhudiwa sasa hivi, na wenzetu bila shaka wamejiandaa. Hili jambo mpaka linafikia hivi, kuna maandalizi makubwa, na mimi sisemi tu kwamba wanaokotwa okotwa ni hawa vijana wa wadogo wadogo wenye akili za kibangibangi. Mimi nimeyashuhudia haya nikiwa chuo kikuu cha Sudan, nilipokwenda hii mara ya mwisho katika mambo yangu ya kusoma, nikashuhudia pale ndani ya chuo harakati hizi zipo, na walioathirika ni wengi pale. Kuna wengine mtu anasoma medicine, manake huyu ni mwana sayansi mzuri, lakini anafika mwaka wa tatu, bado siku chache kumaliza, anaona hata hii elimu yote hii haina maana, anatoka pale, anawacha chuo mwaka wa tatu medicine, kesho kutwa anakuwa daktari, na magharama yaliyotumika na wazee wake kumsomesha toka anapotoka mpaka alipofika pale, anawacha yote. Bila shaka huyu alitawaliwa na fikra hizi kwa kiasi kikubwa, na wengi wapo, na vyuo vikuu haya mambo yapo. Kwa hiyo si tusione tu kwamba Ni mambo ambayo yanafanya vijana wa kuokota okota. Kuna wengine ni watu makini, wamesoma na wanaingizwa katika fikra za hatari kama hizi. Kwa hiyo nimependa ile hatua ya kwanza ya kuwaelewesha wana semina hii tuliokusanyika hapa nini jihadi. Na sisi tuna misingi sana, hatupaswi sasa kuogopa ogopa kusema kweli kwamba wanaokwenda Alshababu sio jihadi, sio jihadi, kwa sababu ya ushahidi mwingi wa masala ya ndani ya dini. Kwanza wanapeleka watoto wadogo wale, katika wengi waliokwenda huko vimo vitoto vingi vijana jike vimeokotwa okotwa mitaani, wako huko, na jihadi haiwezi kwenda hivyo. Hakuna jihadi inayo, hatuna ushahidi wowote wa vita vyovyote vya Kiislamu vilivyookota okota watoto wa kike ukawakusanya ukawapeleka huko, hatujui huko wanafanya nini, kama wapishi au ndo wanakwenda kuokota hizo silaha au wanafanywa vingine au wao ni watumishi wa hao wengine walio katika harakati kama hizo. Kwa hiyo ni fikra mbovu kabisa. Lakini ushahidi mwingine wa ubaya huu kwamba tumesomeshwa kwamba jihadi lazima uwe unalenga kafiri, unayemlenga katika jihadi ili iwe sahihi, lazima unapigana na mtu ambaye ni adui wa dini yako, na hilo hapo halipo. Ushahidi mwingine, Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alitafuta hata fatwa kwa wanawake kwamba hawa wanaume tukiwapeleka jihadi miezi mingapi nyinyi mnaweza kusubiri, kwa sababu ipo kwenda na kurudi, ipo kwenda jihadi na kurudi. Na alipoambiwa labda miezi mitatu, wakatoa fatwa za namna hiyo kwamba watu wakienda jihadi uende miezi kadha, alafu arudi kutazama maslahi ya familia yake. Na shababi hakuna anaokwenda akarudi, kwa sababu kitu cha mwanzo ukifika unakusalimisha pasipoti, na hiyo ndiyo mwisho. Kitachoweza wewe kurudisha kwenu ni pasipoti yako, na pasipoti hawakupi, hata kama utaumwa, utafiwa, utafikwa na lolote, hakuna namna ya kurudi, kwa sababu kurudi ni kufedhehi mambo yako. Kwa kitu cha mwanzo cha ushahidi kwamba hakuna aliyekwenda akarudi huko, kama jahannam, jahannam tu basi, wewe ukenda ndio umekwenda. Na hiyo sio jihadi, lakini ni nguvu inayotumika na msingi wa jihadi ni ibada, na ibada msingi wake huko katika ikhtiari, hakuna ilzamu. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna kazi mbele yetu, kuna kazi ya kuielewesha jamii, na bila shaka hatua hii ya kukusanya maimamu, makhatibu, walimu wa dini ni jambo zuri, mahala ndipo hasa, kwa sababu hili jambo lingilikuwa linaelekezwa katika timu za mpira, tungesema hili si letu, lakini madhali zinasingiziwa kwamba hii ni jihadi, basi ni sisi wa kusema kwamba hii sio jihadi. Na wakati mwingine yawezekana watu wakawa wanaogopa ogopa harakati kama hizi, kwamba unaweza kusema leo si jihadi, kesho tutakiona. Usiogope sasa, madhali batili batili, sio tunafundishwa alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Kama jambo tunajua bwana silo, tuiseme wazi wazi kwamba hii haina msingi wowote wa kuifananisha haraka hizi kuwa ni jihadi. Tumeona madhara yake kwa Boko Haramu, tumeona madhara yake ya hii Al-Shabaab yenyewe, misingi iliyokuwepo, namna wanavyotuchukua, wanavyochukua vijana wetu, wanavyopeleka huko. Na mimi niseme kwamba mimi ni dhahia wa hili, na mtoto nalea wa mkwe wangu ambaye amekwenda hivyo, sikujua atakatoka vipi, lakini basi ndio katoka na ndio katika waliofariki huko. Sasa tuna mayatima tunalea, na tujipangeni nafikiri kwa namna yote ile kuisaidia jamii. Moto mkubwa unaanza kwa cheche ndogo, Na hizi ndo zinaanza. Yawezekana baadaye fikra hizi zikawa zinatawala. Tumetoa namna nyingi mambo yanavyoanza, tumeona, na nisichukue muda mwingi, niwache na wenzangu, lakini tusimame kitu kimoja kutangaza na kusema kwamba hii haina msingi wowote katika sharti zote, hakuna hata moja iliyoingiza haraka za shababu kwamba ni jihadi kwa misingi ya kidini na masharti yake, kwa misingi ya nguzo za jihadi hakuna. Sasa kama ingelikuwa jihadi, basi kama tulivyoambiwa hapa, toke ruhusa rasmi ya kwamba nchi yetu inashiriki katika jihadi, lakini ni mambo ya fikra potofu zilizoingia na lazima tupambane nayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah.
Lakini bado utaratibu wetu uko pale pale, ni dakika 3 za kuchangia. Sheikh Swedi, tunakushukuru sana. Sheikh Hamis Abdulhamid, watangulize wazee kwanza hawa. Sheikh Hamisi, tunajua kwamba kwa namna ulivyokuwa fasaha, basi inshallah utafanya ile kwa kufupisha.
Sisemi sana.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza niwapongeze waliotoa mada, Sheikh Hamis pamoja na ndugu yangu. Mimi sina la kufahamisha isipokuwa hadithi moja aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katufahamisha namna mtu kuingia katika jihadi, hiyo ikiwa ya pamoja au hiyo ikiwa ya mtu binafsi mwenyewe. Hadithi hii inakwenda kinyume na wanaofanya hao vijana. Hadithi inasema man kutila duna malihi fahuwa shahid, wa man kutila duna irdhihi fahuwa shahid, wa man kutila duna nafsihi fahuwa shahid. Hadithi imedondoa ile namna kujikinga. Sasa kinyume cha hii hadithi, wao wanakwenda kujiulisha, kuweza kuvunja irdhi zao, yani heshima zao, na hiyo mali wanaipata ni mali gani kabisa? Kwa hivyo ufupi, kama alivyosema kaka yangu Maalim Suwedi, hii sio jihadi hasa. Kama jihadi ingekuwa kwa mambo hayo, anatetea nafsi yake, anatetea nchi yake, anatetea heshima yake, anatetea familia yake, huyu ndio yumo katika jihadi. Lakini sasa anakwenda, ukitizama yale malengo hatuyaoni. Basi kwa hadithi hii naona inawatoa pia wale wanaojitolea kwenda huko hawamo katika taratibu za Kiislamu. Ningekumbusha hivyo tu, dakika moja ishamaliza na moja na mwacha mwenzangu.
Sheikh Hamisi, tunakushukuru sana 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 kabisa, maana hizo tatu kwa kuzimaliza yaweza kuwasaidia wengine.
Nitoe taarifa zao, lakini nataka kusema kwamba chanzo chao huwa hawaanzi moja kwa moja na jihadi. Kuna watu siku hizi wanaitwa salafia, hawa wanakuja na msimamo mkali kwamba kila kitu haramu, alafu mwisho tena wanakuja kumalizia huko kwenye jihadi. Ushahidi wa hao nao kijana mwenzangu ambaye nilikuwa namfahamu, alikuwa anakuja kuwafundisha watoto kama hivi, anaambia aina Allahu, jibuni mkiulizwa hivyo semeni fi sama. Alafu anaambia kwamba mkija mtu akisema Mungu hayuko mbinguni, basi huyu mwiteni kafiri, mwiteni sijui mnafiki. Alikuwa anawaambia hivyo. Kwa kaanza na hivi msimamo mkali, alafu mwisho akaingia huko kwenye jihadi. Kwa hiyo tena akatuweka katika mazingira ya kutatanisha, wazee wake hajui kenda wapi, kuna mke na watoto kawawacha, hajulikani alipokwenda. Je, ilikuwa natoa ushauri kwa ufupi pia na hawa ambao wanajiita salafia hawa, na hao taarifa zao pia hazipatikani kwa sababu chanzo kinatokea huko. Inshallah ni hayo.
Kwa jina naitwa Suleiman Muhammad, maarufu anaitwa Suleiman Bahari, natokea msikiti Masjid Namba Kokotoni. Mimi kwanza Nahisi nina mchango hii, kama tulivyoambiwa, kama ni semina, basi mimi ningelichangia ingelikuwa uzuri zaidi kama ingelikuwa vimeandaliwa vitini maalum, sababu hapa wawasilishaji wametuwasilishia na notebook hizi tumepewa, lakini the way walivyokuwa wakienda na spidi yao, nimetizama muadham ya waliohudhuria, sikuona hata mmoja alikuwa akiandika kitu. Kwa maana hii wameandika wachache. Sheikh ananiambia wachache hatuwaiki katika hesabu, nasema muadham. Sawa. Kwa maana hiyo ingelipendeza mara ya pili ofisi ya Mufti, kwa sababu jambo hili limekuwa katika mustawa wa juu, ingelikuwa inatuandalia na hii miongozo kwamba yule ana present na sisi tuna kitu ambacho tunafuatisha. Hata pamoja kwamba mara nyingi wawasilishaji walikuwa wakisema, najua mashehe zangu wengi mnajua, Sheikh Hamisi alikuwa akipenda sana kusema, usithibitishe kwamba wengi tunajua, pamoja wengine tulikuwa walimu, hiyo mada ya jihadi tumeisomesha, lakini the way tulivyoisomesha sisi sivyo tu ambavyo inazungumzwa. Tulikuwa tunaisomesha pengine katika kuhamasisha hivyo hivyo, lakini sasa hivi kuna miongozo ambayo idara ya Mufti inatoa. Kwa hivyo ingelikuwa uzuri na sisi tukawa tunapatiwa vitini vikaweza kutuongoza kama reference zetu tutakaporejea. Alafu mchango wangu wa pili, naungana na mwalimu wangu Mwalimu Suedi aliposema kwamba hizi harakati zaidi zinaonekana ziko katika vyuo. Mmetufocus walimu wa vyuoni na maimamu, lakini mimi binafsi yangu pale msikitini kwangu na vidarsa vya watoto vile vile nilikuwa na vijana wangu. Miongoni mwa vijana wangu kuna mmoja tu akakurupuka. Katika kurupuka yake anasema, nyinyi maustadhi kazi yenu kuwakufurisha watoto tu, ambaye mtoto tumetoka naye toka enzi za kindergarten kule, tumekwenda naye mpaka kasafikia chuo, ndio anakuja kusema sisi kazi yetu pale madrasa tunawakufurisha watoto. Inaonekana kumbe, nikafuatilia nikaambiwa kuna vitu anavipata ndani ya vyuo vikuu huko walikofika huko, ndo kuna kampeni zinapigwa hizi za mambo ya hizi jihadi. Kwa hivyo nafikiri idara ya Mufti hii ingelitizama na huko kwenye wao walimu wa vyuo au sijui vyuoni watafikaje kulipeleka hili swala, lisibakie kwamba linangojewa kwa maustadhi misikitini au maimamu misikitini. Tunawapata pale misikitini, si aghlabu kuwa watakuwa na harakati hizo, au vijana wadogo ambao wamekuwa target, hatuwapati sana katika mambo ya hotuba za Ijumaa, hatuwapati sana katika masala ya kuja misikitini, lakini katika madrasa utakaokaa kano wale kidogo, lakini huku vyuoni nahisi mngefocus zaidi kwa kuangalia na mkafikisha message hizi inshallah. Huo mchango wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Hassan, alikuwa anatoka Yemen kusoma, lakini katika mitihani na njia alikamatwa maeneo ya Kenya pale kwa kushutumiwa. Lakini katika masala ya ambao wanakuja katika mahojiano na wale jamaa pale Kenya, maofisa usalama, wakagundua kwamba yule anatokea Tanzania. Kwa hivyo wakamhoji, wakachukua maelezo karibia siku 5. Baadaye wakaja kumleta Tanzania, kumkabidhisha katika nchi ya Tanzania maofisa wa usalama. Na alivyohojiwa maelezo yake ya pale na ya kule Kenya yakaonekana ni yapo sawa. Lakini akajitambulisha kwamba yeye ni Salafi. Akaambiwa ikiwa wewe ni Salafi, ni wapi viongozi wako katika Salafi katika Tanzania wanajulikana? Akamtaja Kasim Mafuta, akamtaja na wa hapa wale wa Zanzibar, lakini mimi simfahamu. Kwa hivyo wale mabwana akasema katika kundi ambalo sisi hatuna wasiwasi nalo kabisa katika masala haya, basi ni hao watu wanaojiita Salafia, kwa sababu wao mambo haya ndio wenye kuyakandia, na tumeona Kasim Mafuta pale alipigwa bomu. Nafikiri she unafahamu she, mheshimiwa katibu, pale mali wapi Forodhani sijui ndo wapi pale alipigwa bomu pale Kasim Mafuta na jamaa hao ambao wanajinasibisha na kundi hilo, kwa lugha ambayo ipo wazi labda wanaitwa maharij na vitu kama hivyo, ambao wana itikadi potofu ya kuwachukua vijana na kuwasomesha na kuwapeleka huko. Kwa hivyo lugha sahihi ni kwamba kuna mtu kajinasibisha na usalafi lakini hana elimu, kwa sababu unapokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa au vyovyote unavyokuwa ibadhi, utaposoma ukiwa na elimu haiwezekani kuingia katika njia hizi, kwa sababu utakuwa umeshatambua upi ukweli. Hawa wanawakamata vijana mara nyingi wa maskani ama ambao wamesoma lakini elimu yao ndogo, na elimu ndogo ni elimu ambayo inaambatana na jazba na ujinga, elimu ikiwa ndogo. Kwa hivyo wanawapeleka kupitia njia. Kwa hivyo si sawa kunasibisha kundi lote, labda umemwona shehe wa kiibazi kafanya hivyo kasema ni ibazi wamefanya hivyo, au umemkuta shehe anonasibika na vyovyote itavyokuwa. Kwa hivyo sawa huyo mtu labda afuatiliwe, alafu ahojiwe kwamba wewe umenasibisha na salafi, je, mashehe wa kisalafi kina Ibn Qayyim kina nani wamesema hivi hivi na hivi, wewe umepata wapi hoja hizi za kuwapa hawa? Inshallah, alhamdulillah.
Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Kwa jina naitwa Abubakar Mubarak kutokea Masjidu Salam Mlandege. Nilikuwa napendelea kuzidi kutilia nyama katika yale mazungumzo ambayo yalizungumzwa katika namna ya kuwakinaisha wale ambao wamebeba fikra hizi potofu, katika namna ya kuwafahamisha ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo Mtume alipojiwa na yule kijana aliyemtaka ruhusa ya kwenda jihad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahayyun walidaka, je, wazee wako wawili wa hai? Akasema ndiyo ya Rasulullah. Akasema fafihima fajahid, basi hiyo jihadi yako kaifanyie kwa wazee wako wawili katika kuwatumikia, kuwaenzi, kuwachumia na mengineyo ambayo yatakuwa ni mahitaji ya wazee. Kwa hiyo hili tutakuwa tumempa njia mbadala ya ile ambayo kaikina yeye jihadi sio ambayo sio sahihi, tukamuondoa kule tukamleta katika huu sahihi wa kwamba hii ni jihadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaielekeza. Na nadhani hili kwa namna moja au nyingine limezungumzwa kiujumla kwamba ruhusa ya wazee ni sharti mojawapo ya watu kushiriki katika hiyo jihadi sahihi, hiyo ambayo sahihi imeelezwa, basi pia katika masharti yake ni jambo la wazee. Kwa hiyo tutamkinaisha kijana kwamba na haya majukumu yako ya kijamii na wazee, hili nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaliita jihad, na ndio maana tukaambiwa kwamba jihadi ina upana sana. Lakini jingine la kuchangia ni kwamba kuna usemi unasema, in kana al-amalu mashghala falfaraghu maqtala, ikiwa kazi inashughulisha manake itamchosha mtu kwa sababu ya majukumu, basi faragha inaua zaidi, inaleta madhara. Sasa inavyoonekana kwa utafiti kwamba aghlab ya watu ambao wanakuwa ni waathirika wa kupokea mambo haya ni haya magurupu ya vijana, na pengine wengi wao hata kusali hawasali, hususan kwa huo wasfu ambao unaelezwa ni vijana ambao wamechukuliwa zaidi na ujana. Sasa nadhani pia tutumie fursa hii kwamba sisi mashehe tushirikiane, lakini pia na kwa upande wa ofisi ya Mufti tuiombe izidishe nayo juhudi katika kusambaratisha majukumu magurupu mabaya, kwa sababu si kila wanaokaa wakazungumza ni watu wabaya, na bila shaka huwezi kuliepuka jambo la watu katika jamii kukaa wakazungumza yao, lakini kuna magurupu ama maskani zinajulikana hasa kwamba hizi ni mbaya. Kama si hili la jihadi ambayo inayoenezwa, basi yako mengine ambayo pia yatakuwa yanaleta taathira mbaya katika jamii. Kwa mfano hivyo vitu ambavyo wanavitumia vinaharibu wao, vinaharibu jamii yetu. Na nadhani mashehe tunahamasisha katika khutba za Ijumaa kuhusu amani, vijana waepuke marafiki wabaya, lakini pia na tunaomba lipewe msisitizo wa ziada kwa vile maskani zinajulikanwa na nyingi zao zinaonekanwa ziko mjini, kwa sababu mji ndo zama zote ndo unaoathiri maeneo mengine pia. Hata mitume ameletwa mijini kwa sababu ni watu wa mji, na mjini ndo kumeharibika zaidi. Rijalan min ahli alqura, Allah anasema hatujapeleka mitume isipokuwa kwanza wanaume, tena katika watu wa miji. Al-Hasan al-Basri anasema hakuna mtume mwanamke wala mtume wa kijini wala mtume wa majangwani. Yani hakuna mtume aliyotoka mashambani huko au majangwani, katoka mjini, kwa sababu mji unafikwa na wote na ya pale anakwenda maeneo yote. Sasa pamoja na kwamba inaweza ikawa taifa zima linaathirika, lakini maskani hizi zinaonekana nyingi ziko mijini, pamoja na kelele na juhudi za mashehe, lakini pia Na afisi ya Mufti tunaiomba, tunapeleka ombi letu la hasatan kwamba tulishughulikie hili. Vijana kama hawa kuwepo katika ya magrupu kunasababisha madhara ya kijamii, ukiachilia hilo pia madhara mengineyo. Wajazakumullahu khair.
Maoni yangu ni mafupi tu na kwenda katika yale mambo ambayo yenye kusababisha haya mambo ya itikadi kali na hii jihadi iliyokuwa si sahihi. Muono wangu kuna mambo matatu. Jambo la mwanzo, shehe wangu Mwalimu Abubakari hapa kidogo ameniweka sawa, maskani zilizokuwa mbaya zinachangia. Maneno yake sio maskani zote ambazo zinachangia masuala haya, kwa sababu huwezi kuepuka watu kuzungumza. Lakini jambo la pili ni utandawazi, yani hii globalization nayo imechangia katika masuala haya. Na jambo la tatu poverty, yani umaskini. Umaskini nao umechangia kwa kiasi kikubwa katika kueneza masuala haya. Sasa mambo yote haya, mambo ya maskani, mambo ya utandawazi, mambo ya umaskini, haya ni mambo ambayo yamo katika miliki ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Balad, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma kana minal ladhina amanu watawasau bisabri watawasau bil marhama. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa utandawazi, sisi Waislamu tuna utandawazi wetu, tuna globalization yetu. Ipi hiyo? Ni kuwaita watu katika nyumba ya Allah. Sasa watu badala ya kukaa katika vijiwe, tufanye juhudi za makusudi tuwaite katika nyumba ya Allah, yani misikitini. Tukiwaita katika misikitini, ina maana tutazivunja zile maskani, ina maana tufanye juhudi za makusudi. Alafu jambo la pili ni kwamba umaskini, ndio tumeambiwa watawaso bisabri watawaso bil marhama. Ina maana sasa hapa kuwe na kuwahurumia watu wa chini kiasi kwamba lile pengo baina ya aliyokuwa nacho na asiokuwa nacho nalo lipungue kwa kiasi kikubwa, tutaweza kudhibiti haya masala. Watawaso bisabri, tuhusiane katika kusubiri. Ndio maisha magumu, hali ngumu, lakini tuhusiane katika jambo la kusubiri. Kwa hiyo mimi naona mambo matatu. Kwanza, maskani zilikuwa si sahihi, tubadilishe, tuwaite watu katika madrasa. Jambo la pili, utandawazi, na sisi tuna utandawazi wetu, wasbiri nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil adati wal ashi. Na vile vile poverty, umaskini unachangia. Hata ukiona watu wamechukuliwa huko kwenye vyuo wanahamasishwa katika masuala haya, ukiangalia chanzo ni umaskini tu, watu wanahamasishwa katika masuala kama hayo. Kwa hiyo insha Allah taala, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini kuna shamra shamra za maulidi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kama ni ofisi walikuwa watoe tamko kwamba kila katika area ambayo inafanya maulidi yale itajwe jambo hili la mambo ya jihadi, kuwa kuna athari gani zinapatikana kwa vijana na kwa ujumla katika nchi na jamii. Iwe kama ni amri, kama tulivyoona kipindi cha nyuma mambo ya sensa yalishajihishwa sana katika jamii yetu mpaka ikafikia kwamba ile sensa kwamba imepata mafanikio makubwa katika nchi ya Tanzania. Sasa nilikuwa naomba kwamba na ofisi ya Mufti ifanye hili katika kila kitongoji, kwa sababu ni maulidi anafanya kila kitongoji cha Zanzibar na vijijini na mijini, tutawapata wale ambao tunakusudia na sio kusudia, tutawapata sehemu tofauti. Na tuone na hatua kwamba ya kwanza nyinyi wenyewe muoneshe kuna hii tunafanya shamba kubwa kwa ya kiserikali ya mwanzo wanaofanya katika sehemu ya uwanja wa wapi pale Kisonge Maisara. Ionyeshe kwanza, ile ni kama hatua ya kwanza, kama ni nyinyi mnaonesha, alafu tena ifuate hizi zile nyingine zile ambazo zinafanyika katika vijiji tofauti. Na sehemu ya pili kwamba madrasa zetu hizi tuna kilio kikubwa sana cha vijana wetu wanakosa kuingia madarasani, madrasa kuja kutokana na mfumo wa hizi za nini skuli na tuition. Sasa hii inapelekea kwamba vijana hawa kukosa darasa mapema, wanakatisha. Namkuta mtoto darasa la 7 anaacha chuo, anaacha madrasa. Sasa namkuta akianza form 1, form 2 anakuja kuingia chuo anakuwa hana kitu chochote, fikra yote katika dini.
Anakuja kukumbana na wale watu katika vyuo vikuu, wanamtia fikra mbaya potofu, anaingia kutokana na yeye mwenyewe hajashiba kidini. Sasa nilikuwa ninakuombeni kwamba tumushajihishe kupitia upande wenu, mshajihishe kwamba hizi klasi hizi makambi na matuition yasiwe ambayo yananyonya sana katika kipindi huku katika madrasa, kwa sababu watoto wanakosekana kuingia katika madrasa na kupata dini yao na kuweza kuelewa dini inataka nini, kama tulivyoelezewa hapa dini inasema nini katika mambo ya jihadi. Inshallah ni haya tu, inatosha.
Naomba nikariri tena jina langu kwa faida ya wote. Naitwa Sheikh Mziwanda Ngwali Ahmed. Mimi na kwanza nataka tuiongee jihadi kwa ndimi mbili. Ile ndimi ambayo yote wameongea kwa njia moja iliyokuwa ambayo ya kuweza kulaani yale ambayo yanafanywa na wale ambao wanodhania kwamba wanafanya jihadi. Hii tumeishaongea kwa sana. Lakini kwa ndimi ya pili tuna jihadi. Sheikh Hamis kasema hapa kuna jihadi za kielimu ambazo kuna watu na makundi mbalimbali katika nchi yetu wanapita na wanaitakidi ni jihadi kuja kutoka sabilillah siku 40 siku ngapi, na ile mara nyingi na kwenda kufunzwa wale vijana wanapokwenda kutoka katika makundi, tunakuta mara nyingi wanapata elimu za udarweshi zaidi. Na ndugu yangu Pondeza kataja hapa kwamba ukimwona mtu pengine anaweza akapigwa tashkili wanaita ndani ya siku tatu. Ulimwona mtu wa kawaida tu akija kusali, lakini akavutika na yale mazungumzo pale msikitini, akaambiwa utatoka siku tatu, akatoka. Akirudi kutoka siku tatu anaanza kubadilika, anaacha kuvaa masuruali na nini, anavaa vilemba labda, tayari ameanza kupata elimu fulani, lakini anahamasishwa zaidi, anatoka siku 40 na anakwenda katika maana nzuri tu, na akirudi anarudi sema kuna baadhi ya mambo kama binadamu na kama taratibu ya binadamu, si kwamba anakaa sawa yote kule anakokwenda, pengine kwamba anatoka sabilillahi lakini nyumbani haachi kitu. Hayo ni mambo ambayo ya kuweza kuzungumzika na kueleweshwa zaidi. Lakini nataka kwa ulimi wa namna ya pili tuizungumze jihadi, kwa maana hata Mtume aliposema mtu atakayekaa ndani ya nafsi yake mpaka akafa asifikiri jihadi, ana nubdha ya unafiki katika nafsi yake. Kwa hivyo tutizame hili kwa maana yake, kwa sababu bado jihadi ipo na itaendelea kuwepo katika mazingira yaliyokuwa tumeelimishwa hapa, yenye kukizi vigezo. Mpaka inatangazwa jihadi na amiri au kiongozi, basi tayari keshaona kwamba sasa hivi kuna jambo la kufanya hilo. Kwa hivyo watu waliokuwa radicalized au wamehamasishwa au wakapata extremism, wakapata misimamo, then wanakwenda kwenye terrorism, wanatupita hizo hatua. Ndugu yangu Pondeza anajua tushawahi kushiriki mambo mbalimbali naye huyo katika masuala haya haya sehemu mbalimbali. Ila tunachosema kwamba mchango wangu tuzungumze jihadi kwa pande zote mbili, ili mtu asijaambia mama yake ambia natoka siku tatu, nimeambiwa msikitini nitoke siku tatu, akaambiwa makundi hayo tushakatazwa. Kuna namna ya kupata elimu katika yale makundi, pamoja na udhaifu pengine wa elimu. Mtu kapigwa kalinganiwa siku mbili tu, ikesha siku ya pili anaambiwa kwenye msikiti wakaenda kwenye ziara, haya wapemaweza watu na alikuwa hajua kitu maskini na vitu kama hivyo. Hayo ndo madhaifu ya kujifunza, lakini tutizame hivyo. Lakini upande wa pili imesemwa sababu katika sababu vijana kuwa hawana la kufanya, na hili ni jambo la kweli tunalo. Ukienda ukifanya sensa yako hata ya macho tu katika maeneo tofauti tofauti katika mitaa yetu, unawakuta vijana wengi ukiuliza una shughuli ya kufanya, hana. Sasa na hawa katibu umesema mpaka pasipoti ataipata wapi? Hawa hawahitaji pasipoti baba. Hawa ni watu ambao wana mawakala wao kutoka huko, wanawasiliana, umepata wangapi? Watatu, niletee kituo fulani. Anaambiwa dola 1500 utapewa. Basi anapitishwa boda boda boda, njia tapanya, anaingia katika maeneo hayo husika. Usifikiri labda mtu kama anataka kwenda Alhaji akasapotiwe kwa pasipoti, hawahitaji sana hayo. Lakini baya zaidi tunaona sasa hivi, nitatoa mfano halisi Tanzania bara, watu walikuwa hawana kazi, hawalinganiwi jihadi kule, lakini wanajiita panya road, au sio? Wanajiita nani? Panya road. Wanafanya matokeo haya haya ambayo yanafanywa na hao watu wanaoitakidi kwamba wanakwenda jihadi. Kwa hivyo nafikiri labda kama mashehe tupo hapa tumeitwa kwa hili, Nafikiri tuanze urafiki wa karibu na vijana katika maeneo yetu yalizunguka misikiti yetu, kwa ajili kwanza hata ile miradi wanasema kama kutakuwa na jambo la kufanya tuwashirikishe wale vijana, ili kasoro kama hizi zikija za kasumba namba dola 1500 akiambiwa ukiconvert na Tanzania money shilingi ngapi hizo? Karibu milioni 2 na. So milioni 2 nitabaki hapa chini ya kigogo cha mshisheli. Ataondoka huyo. Anajua na yeye kwa triki zake nitakwenda nitapata kurudi nishakuwa nimepata hela. Sasa hivi ni vishawishi ambavyo vinapelekea kupata shida kama hizi. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nasema vijana wetu tuweze kukontrol kwa kupitia maeneo yetu ili tuwe nao karibu na hatimaye tupunguze ile tatizo, hatimaye lishe. Asalamu alaykum.
Lakini baada ya kusikia kuwa dini imeanza mjini na watu wa mjini ndio wakaanza, basi maana mimi natoka wilaya ya Kusini, Makunduchi. Mimi nafikiria michango ni mizuri, lakini mimi ilikuwa nataka kwenda athari. Hili jambo ukweli athari yake ni kubwa sana, na hapa ninavyoona kama michango mingi kuzuia wasiende mfano, lakini mimi naangalia wale ambao sasa hivi tayari wameshapenya. Sasa japo mmesikia kauli nyingine hapa mpya kuwa kumbe hawawezi kurudi tena. Sasa ikiwa hawawezi tena kurudi huku, basi hilo ni jambo la kuombewa liwe hivyo. Lakini ndo nasema sasa hivi ikiwa wale washamaliza kazi kule wanarudi nyumbani, sasa watakuwaje hapa? Sasa mimi mchango wangu ndio uko hapa. Bado masheha katika jamii zetu wana nafasi kubwa. Kwa hivyo watakapoona hawa vijana ambao wamepotea kwa muda mrefu mfano wake, lakini wamerudi nyumbani, basi hawa wasiseme alhamdulillah ikarudi bwana. Hawa ndo hatari. Maana tuombe dua mbaya, lakini bora kumalizika huko huko ndo usalama wetu kuliko kusema washinde wafanikiwe warudi nyumbani. Kwa hivyo mimi naangalia athari yao kubwa sana ikiwa watarudi hapa nyumbani, ambayo ndio tunayoiangalia, ingawa imejificha ile kuwa tusiwape ruhusa, tusiwape ruhusa, kwa sababu wakipewa ruhusa wakenda wakirudi ndo hatari. Kwa hivyo nafikiria yale yote ambayo yamezungumzwa basi ni sahihi kuwa hawa watu ni hatari, na watakaporudi basi vile vile mle ambamo tumeongozwa kupiga report, basi tusishangae sana, ni watu hawa hatari sana. Maana hata baadhi ya watu mimi sijawaona tu hawa, lakini anasema mfano karudi mmoja tu, basi hiyo ni shida nchi nzima. Kwa hivyo mimi mchango wangu ndo huo, isiwe amerudi tukashukuru, karudi salama bwana, haijambo, iwe hawa ndo hatari zaidi. Kwa hivyo hawa wapigiwe ripoti vile vile. Lakini pasipoti kama ulivyoanza katibu, ni kweli hawa watu wanapewa pasipoti wengine. Nilisikia juzi katika daladala nyuma siti yangu wanazungumzia, ndo nasikia da fulani mtoto wake mpaka leo hajaonekana. Ilikuwa vipi? Nasikia huyu kijana kaenda mpaka migration. Na vile ingia toka, sijui kama kaingia wasiwasi au vipi. Sasa wale wazee wake wako nje wanakuja hawamuoni, ndio hawajamuona mpaka leo. Yuko wapi migration? Ina maana huyu kaenda tafuta pasipoti, lakini nafikiria unajua vijana wa leo, nafikiri kaunguza akasema do hapa sije nikashikwa hapa hapa. Kwa hivyo ni kweli pasipoti. Kwa hivyo wahusika na vile vile wapewe tahadhari kubwa ya vijana wetu hawa ambao hawana kazi maalum, wanataka kusafiri nje ya nchi. Salamu alaykum warahmatullah.
Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Nashukuru ofisi ya Mufti Mkuu kutupa nafasi hii nyingine tena katika semina kama hizi. Mimi naomba radhi kwa kuchelewa kidogo kwa dharura kwenda kumkagua mama. Nimeikuta mada tena inamalizika malizika, lakini maneno aliyozungumza Sheikh wangu hapa Sheikh Abubakar kwamba inkana alfaraghu mashghala fa semaje mashghala falfaraghu maqtala, yani ikiwa amali inashughulisha lakini ile nafasi faragha inaua zaidi. Kwa hivyo alfaraghu mafsada, maanake faragha inaharibu. Kwa hivyo tumezungumziwa hapa jinsi ya vijana wetu wanavyoghururika au wanavodanganyika na jihadi hii, na sehemu kubwa ni umaskini au kutafuta maslahi. Sasa naona pia tungetumia njia nyingine, kwamba njia hii ya kuelimisha kwamba jihadi hii sio inotakiwa, lakini iko jihadi ambayo Mtume SAW alisema Kwamba alirejea katika vita akasema, rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar, tumerejea kutoka jihadi ndogo tunakwenda jihadi kubwa. Jihadi kubwa hii itaendelea mpaka siku ya Kiyama. La hijrata ba'da al-fathi walakin niyya wal jihadu fi sabilillah. Sasa jihadi tuliokuwa nayo sasa hivi ni jihadi ya nafsi. Kwa hivyo nafsi zetu hizi zinatuamrisha mabaya, nafsi zetu zinatupeleka katika mambo mabaya kama haya mambo ya ubadhirifu, wizi, ufujaji wa mali. Mambo haya nataka tuyakataze pia misikitini, kwa sababu watu wanajua ni mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo tuwakataze, tuwaambie tupigane na jihadi ya nafsi zetu. Nafsi zinapenda maovu, lakini sisi tuzipeleke katika mambo mema. Kwa hivyo nafikiria tungeitumia nafasi hii kwamba nafasi ya jihadi ipo, lakini nafasi ya jihadi ya nafsi zetu, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi. Kwa hivyo tuwashikilie sana kwamba jihadi hii itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuishike zaidi ili tufike kwa Mwenyezi Mungu salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi mchango wangu, kuna mtu mmoja katika waliochangia aliweza kuonyesha kama wasiwasi fulani hivi kwamba sisi tulioitwa ni watu wa misikiti na wale watu wanaotoka kimakundi wako maskan ambao tunakuwa hatuwapati. Sisi tulipolifikiria swala hili ya kukutana na watu, tukutana na maimamu, tulikusudia kwa makusudi mazima kwamba sisi tutatoka leo na maazimio hapa. Haya maazimio tutakayotoka nayo kwa mujibu wa kikao hichi tutaenda kuyatumia katika misikiti na membari zetu. Katika zile membari na misikiti tunao wazee ambao taaluma hii tuliyopewa leo na viashiria wenzetu pale walituonyesha hapa na Sheikh Hamis katuonyesha, tukizungumza jihadi sahihi katika wazee au misikiti yetu na tukionyesha viashiria tulivyopewa, tabia, mabadiliko na kadhalika, basi wale wazee wataweza kuchukua hatua. Kwa hiyo hii tuliyopata leo itaweza kutusaidia kule, wakiona mabadiliko, wapi pa kutoa taarifa na jinsi gani ya kuchukua hatua, kwa maana wana nafasi nzuri tu ya wazee kuwazuia watoto wao kuingia katika hili janga. Kwa hiyo nitaka kuwatoa wasiwasi kwamba tuliowaalika ni watu sahihi, kama vile mzungumzaji mmoja alizungumza kwamba hili swala pahali pa kulizungumza ni msikitini kwa mnasaba kama huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah tulipata wachangiaji, mashekhe waliochangia jumla yao bila shaka ni 13, akiwemo na aliyomalizia shekhe wangu hapa mkurugenzi. Kiujumla majumuisho yako kama hivi ifuatavyo. Michango yetu imefanana kiujumla wake kimaudhui, na zaidi imepitia katika nyanja 3 mpaka 4. Kwanza, somo limeeleweka, hilo ndilo la kwanza. Lakini la pili, bila shaka kwamba sote tumefahamu makusudio ya kuitwa sisi kama ni viongozi katika maeneo yetu, katika misikiti yetu, katika madarisi, katika vyuo na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo michango, kwa mujibu wa michango tulioipata na kuiandika, bila shaka kwamba tunatarajia elimu hii itafika, tena itafika kwa kasi, kwa lugha nyepesi, kwa wepesi kabisa. Bila shaka nyinyi ni wataalamu wa kufikisha, wa kuzungumza na jamii, na tunaamini kwamba baada ya muda mdogo sana tutapata ile result tuliyoikusudia. Labda kwa kuongezea tu kidogo ni kwamba kwa mujibu wa jiografia yetu ya Zanzibar, sisi ni kisiwa, tumezungukwa na bahari pande zote, na kuondoka kwa kwetu sisi hapa Zanzibar kuelekea Mombasa au sehemu nyingine yoyote ni kitu rahisi. Nitaka kuongezea katika jambo la pasipoti. Hao jamaa wanaondoka kweli, na baadhi yao wana pasipoti, lakini sio wote wenye pasipoti. Nitatolea mfano wa Micheweni. Micheweni mfano wake kama Tumbatu na Mkokotoni.
Kuna mtu anaishi huku Micheweni, mke wake wa pili yupo Mombasa, yani yupo Kenya. Kwa hiyo ana mke mmoja yuko Zanzibar, kuna mke mwingine yuko Kenya. Hapo anavuka kwenda na kurudi. Huyu maanake hatumii passport. Na hivyo hivyo watu ambao wapo pembezoni pembezoni tuliopakana nao ni watu ambao hawatumii passport. Kwa hiyo kitendo cha kwenda na kurudi hicho ni kitu chepesi sana. Na hawa watu kabla hawajaondoka huwa tayari kuna watu ambao wanawaunganisha na watu wa huko, kwa hiyo wanakwenda kwa wenyeji. Sasa sisi tujitahidi kwamba wanapopewa zile taaluma, wanapopewa zile tunasema kasumba, wanaponyosha katika akili zao wasikubali. Hapo sisi ndo tupakazie hapo kwamba wanaposhawishiwa, wanapopewa malinganio wasikubali. Na si rahisi kwamba kuzuia 100%, lakini angalau katika 100 sisi basi tufikie angalau 80, kwa sababu kuondoka kwanza ni siri, na sisi nchi yetu haijakataza watu wasisafiri. Nyinyi mashehe mmekwenda kusoma nchi mbalimbali, hamkukatazwa kusafiri, na hakuna katazo kinchi kwamba watu wasisafiri, watu wasitembee. Kwa hiyo huyu mtu dhamira yake ipo ndani ya nafsi yake kwamba mimi nakwenda Mombasa mathalan, hapa nikiondoka nakwenda kwamba nakwenda kusoma labda chuo kikuu, lakini ndani ya dhamira yake ima alikuwa nayo hapa kabla hajaenda au kabadilishwa kule. Sasa sisi kazi yetu tuifanye mashehe kwamba mtu asikubali, hata ikija ile kwamba bwana utapata pesa, utapata hichi, utapata kile, asikubali na asishawishike na jambo hilo. Tukifanya hivyo basi tutafanikiwa katika hilo. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba michango yote hii imelenga huko na ni michango ya kujenga. Tunashukuru michango ambayo tunaamini kwamba kama tutaifanyia kazi baada ya kuweka maazimio pamoja, basi tutapata kitu au tutapata sehemu ya kuanzia. Na upande wa vyuo vikuu inshallah tutatizama njia nyingine ya kuweza kuwafikia na wenzetu wa vyuo vikuu, wao kuna wao waendelee, maana haya ni kama mapambano, wao waendelee kwa upande wao, sisi katika maskani za mitaa yetu na katika misikiti yetu, katika madarasa yetu tuendelee, na wengine na wao katika shughuli zao vile vile huko huko waendeleze haya mapambano. Baada ya haya machache, basi nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Kwa tumeanza kikao chetu sasa, tunaelekea kumaliza tukiwa katika hali ya utulivu mkubwa, na wengi au sote kwamba tumeonyesha wazi kwamba jambo hili ni tatizo. Maana sasa kama tunakwenda katika maazimio, maana yake kikao hichi kwa pamoja kimekubali na kimekiri kama kweli hili ni tatizo. Kwa hivyo maazimio namba moja kwamba kweli tuna tatizo. Na cha pili, kwa nafasi yetu sisi, kila mmoja kwa nafasi yake, kama imamu, kama ni mwalimu, kama ni khatibu, kama ni mtu ambaye anasomesha madarasa, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuna nafasi zetu katika misikiti yetu ya Ijumaa au mengine si ya Ijumaa. Nadhani kikao hichi kinaweza kikakubaliana Ijumaa inayofuata mbele yetu tuyazungumze haya katika misikiti yetu kwa kuanzia, tuyazungumze haya katika madarasa yetu kwa kuanzia, tuyazungumze haya katika madarasa zetu na maeneo yetu yaliyo tuliyokuwa na mamlaka nayo, tuyazungumze na tuyafahamishe na tuyafafanue vizuri. Lakini kwa upande huo huo tuombe sasa basi kikao hichi, kwa kuwa tuna wajumbe wa baraza la ulama, Sheikh Suedi yupo hapa, Sheikh Hamis Abdul Hamid yupo, Dr. Abdallah Hadhari yupo, wajumbe wa baraza la ulama hawa, kwa kushirikiana kwao na kwa sababu wao wanamsaidia Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, watoke na waende katika chombo cha habari ZBC, ikiwa TV, au vyombo vingine kwa umoja wao wakayaeleze haya na wakafafanue. Na wao wengine mpo hapa kina Sheikh Abdallah Hamidi, mnapata nafasi ya vipindi katika redio na kila mmoja kwa nafasi yake mwenye vipindi katika TV aende akafafanue haya na akayachambue vizuri, kwa sababu yule akisema na yule akisema na yule akisema, basi uongo kwamba inawezekana ikawa sisi tusimamie lile eneo letu. Jamani, tunakubaliana haya? Nadhani haya ni mambo ya msingi kwamba sisi tunasimamia yale maeneo ya kwetu sisi ambayo tuna mamlaka nayo zaidi. Lakini pia Sheikh Tahir amezungumza hapa kwamba mmeainisha kwamba kuna watu wa vyuo vikuu. Maana kuwaita ni sisi hapa kuwaita mashehe na walimu ni jambo moja, lakini nyie kwa sababu mmeshauri kuna na maeneo mengine huko yanahitajika, kila mmoja asimamie lile eneo lake. Sisi tusimamie eneo letu, lakini kwa kuwa mmeshauri kuna maeneo mengine, hayo nayo itabidi ufanyike utaratibu wake wa kuweza kuyafikia hayo maeneo kama vile ambavyo mlivyozungumza. Kuna swala la hadidu hapa limezungumzwa kwamba hii taaluma ndio imepatikana hivi, imetoka, imekwisha hivi, lakini sasa tungepata angalau kitu cha kuweza kiweze kitusaidie, kwa sababu Sheikh Hamisi alikuwa anasema mara nyingi kwamba mashehe nyote takriban mnafahamu. Aliyasema hayo kwa husni dhan, kuwa na dhana njema, kwa sababu dhannul mu'minina khaira, wadhanieni wenzenu hao waumini mambo ya kheri. Kwa hivyo amedhania yeye kwamba nyote nyinyi mnafahamu haya yaliyosemwa hapa, dhana yake ni njema. Lakini jambo la kutayarisha hayo ambayo pia yaliyoshauriwa ni jambo zuri na jambo la msingi. Kwa hivyo sisi tunakubaliana Sheikh Hamisi kama ataweza kutusaidia haya aliyoyaeleza, au kama kuna na mengine ya ziada akayaweka pahala pamoja. Wiki iliyopita tuliwaita wale waozeshaji hapa katika darasa lile kule, wale mashehe wale makadhi wanaozesha, tuliwaita kikao hapa, kwa sababu kuna makosa mengi na matatizo mengi sasa hivi yanajitokeza baada ya ndoa kufungwa. Tumewaita waozeshaji, waliobahatika wamepata nafasi ya kuja, tukatoa maalumati mengi pale, wakashauri kwamba haya mlotueleza tuyapate, sie wengine hatuyajui haya uwalii na mambo mengine. Tunawatayarishia, yakishakuwa tayari tutawapa, ili kwamba watapata kila yale mambo yale yako nini hii. Na kwa vile haya mmeshauri kwamba yapatikane, tunamuomba hapa kabisa Sheikh Hamisi haya ambayo alioeleza ataweza kututafsiria vizuri kwa lugha laini, kwa lugha nyepesi. Nyote ambao mliokuja katika semina hii na katika hadhara hii tutaweza kuwapatia. Sheikh tukishakuwa tayari kutayarisha ataleta, tutawapatia ili aweze kutusaidia. Lakini sio kama vile zimamoto. Yaani zimamoto vile fire ndio nyumba imewaka tu, makelele ndio kuzima basi. Yaani iwe ni mkakati endelevu katika jambo hili kulisomesha na kuli. Kwa sababu wao wanajipanga na hizi harakati zinaendelea kila kukicha. Sasa na sisi lazima tutumie juhudi ya makusudi au nguvu ya makusudi. Imezungumzwa faragha, an-nafsu illam tushghilha bitaa au bilkhairi shaghlatka, nafsi usipoishughulisha katika mambo ya kheri itakushughulisha wewe katika mambo ya shari. Kwa hivyo bado tuna wajibu wa kuzilea nafsi na kuzielekeza nafsi. Kwa nadhani haya yanaweza yakatusaidia. Lakini pia kwa sababu leo hili ni eneo moja tunalolizungumza la hawa vijana ambao tunaambiwa wanapotea. Mimi napenda kutumia lugha hiyo kwamba wanapotea. Toka mwanzo nilianza kuzungumza hivyo. Hili ni eneo moja la haya matatizo, lakini kuna matatizo mengi mbona. Ukienda katika eneo jingine kuna tatizo la wizi wa mazao. Kila siku unasikia kuna habari ya wizi wa mazao na mifugo. Nani anafanya mambo haya? Ukisogea kidogo huku unakuja kuna tatizo la ulawiti. Baba mzazi anamwingilia mtoto wake aliyomzaa. Tatizo. Maana hawa kweli vijana wana faragha, hawana la kufanya. Na huyu baba mzazi mtoto wake aliyomzaa mwenyewe. Tatizo ni nani hapa? Lakini ukisogea mbele kidogo unakuta kuna vitendo vya ushoga. Wanaume kwa wanaume, ushoga. Hawa nao tatizo lao nini? Chanzo nini hasa? Lakini ukisogea mbele kidogo unakuja kuta wanawake kwa wanawake. Maji ya mdimu hayo. Tatizo nini hasa? Tunalizungumza eneo moja tu, lakini mbona kuna maeneo mengi inaonekana kuna shida. Ukizunguka huko unakuja kukuta hao vijana wanavuta skanki, bangi na wizi na mambo na maunga na kila kitu. Wanaosafirisha unga na mambo mengine, madawa ya kulevya.
Hawa tatizo nao nini? Lakini kijana anatafuta kazi, anaajiriwa, anataka kazi. Haya, kazi ushapewa hiyo na kuajiri. Ripoti ya CAG pale juzi imeonyesha kuna wizi kila pahala. Sasa huyu kijana kapewa pale kazi ahudumie umma, lakini bado anadokoa. Huyu maana yule wa mwanzo anakimbia kwa sababu faragha, hana la kufanya, tumtafutie mboga mboga, sawa. Huyu yuko kazini pale, fanya kazi, tumekupa kazi hapo, fanya. Anadokoa pale, ana tatizo gani huyu naye? Yule tungule tutamtafutia atauza, huyu ambaye tushampa kazi. Bado kuna shida, kuna tatizo pahala, kuna pahala tumekosea, kuna pahala tumekwama. Na yote haya matatizo ambayo mimi nadhani kwa nilivyoyaeleza, ukiyachukua yote katika ujumla wake, unaweza ukaja ukapata bado kuna tatizo la malezi. Jukumu la malezi tumeliacha, yale malezi waliolelewa wazee sasa tumeyawacha, tumeshughulishwa shaghalatna amwaluna wa ahluna, lakini ile hofu ya Mungu sasa imekuwa haipo. Sisi viongozi wa dini tufanye kazi ya watu kuwalea kiroho, kuwarudisha kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu hutolawiti mtoto, ukiwa na hofu ya Mungu hutoiba mazao wala mifugo, ukiwa na hofu ya Mungu hutodokoa wakati umeajiriwa, ukiwa na hofu ya Mungu hutosafiri kwenda kuua watu wengine ukajifunga mabomu ukenda ukajiripua. Hofu ya Mungu inakukataza hayo kuyafanya. Hofu ya Mungu imekosekana katika msingi wake wote haya. Akiwa na kazi, akiwa hana kazi, hizo faragha zinazungumzwa tu, lakini akishakuwa na hofu ya Mungu aweze akafanya hayo. Hofu ya Mungu. Sasa sisi viongozi wa dini tuna jukumu la kuwarudisha watu kuwa na hofu ya Mungu, ya kumwogopa Mola wao hapa na kukazia katika malezi. Basi bana, leo tunalizungumza moja tu hili, lakini mbona kuna 11 yamezunguka hapo? Sababu ni nini? Ili yote yasifanyike, maanake tunaweza tukawa na hofu ya Mungu, hili Mungu anataka, hili Mungu hataki hapo. Kwa tufanye kazi, bado tuna kazi ya kufanya. Sheikh Suedi alisema mapema kwamba tuna kazi bado ya kufanya sisi viongozi wa dini. Kwa hivyo nadhani haya yetu sisi tutaweza kuyachukua, viashiria ambavyo vimeelezwa hapa tuweze kuviona kwa pamoja, na kila mmoja asimamie pale ambapo alipo. Qu anfusakum wa ahlikum nara, kila mmoja okoeni nyewe wenyewe nafsi zenu pamoja na watu wenu kutokana na moto. Na lazima tuwahurumie sana hawa, kwa sababu katika alama za mtu kukasirikiwa kuona lile jambo la batili analolifanya mwenyewe akaliona la sawa. Araita anasema ile aya kwamba afaman zuyina lahu suu amalihi farau, alafu yeye akaona mwenyewe ndio jambo zuri, kumbe jambo silo kabisa. Na tafsiri iliyotolewa na Sheikh Pondeza pale kwamba msimamo mtu kuamini kile anachoamini yeye, hataki kuamini kitu chengine, kwamba hicho sicho, hataki. Sasa bado tumeelezwa kwa upana hapa, maazimio yetu ni haya. Jumbe ya Baraza la Ulama, tutoke katika vyombo vya habari. Maimamu, mashehe, tutoke katika misikiti yetu. Walimu na mashehe wanaodarsisha watoke katika madarasa yao, tusimamie haya maeneo yetu. Na yale mengine ambayo hayako kwetu sisi wenzetu, kama swala la skuli, muda ambao wa skuli ya watoto muda mwingi na matuition hayo tumeshazungumza siku nyingi na tumeshaeleza siku nyingi, na sisi tumeshapeleka ushauri siku nyingi, na bila shaka jambo hilo litaweza wakati wake litaweza kufanyiwa kazi. Kwa hivyo yote ambayo mliyozungumza, na kila mmoja aliyezungumza hapa akazungumza kwa nia njema na kwa dhamira iliyokuwa nzuri, na kama kuna pengine mmoja akasema jambo ambalo mwingine hakulipenda, haikuwa makusudio, bali tu na katika ule ufahamu, lakini sote kwa ujumla dhamira yetu ni moja, na sote tuondoke hapa kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Baada ya hayo, bani bado tuko na time yetu ya kumalizia, basi tumkaribishe Mheshimiwa Mufti atupe neno la kufunga sasa, maana shughuli hii alifungua yeye na ametusikia yote tuliyosema. Sasa tuna kila sababu ya kurudisha kwake ili naye aweze kufunga shughuli hii na hatimaye tuweze kuendelea na shughuli zetu nyingine. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain.
Amma ba'd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkutano wetu leo huu tuliofungua na uliotuleta hapa kwa swala zima la kuwa tumekerwa na vitendo vya baadhi ya watoto wetu tuliowazaa sisi wenyewe, na kwamba katika nafsi zao muna tafsiri potofu ya maana jihadi ambayo ndio inawapelekea kufanya hayo wanayofanya. Ni juu yetu kufanya amali na sisi ya kuwafahamisha ukweli wa maana jihadi kama ilivyoelezwa katika mada zetu zilizotolewa na pia zilizochangiwa na wajumbe mbali mliohudhuria. Mimi nasema yameshasemwa mengi na wala siongezi kitu, lakini kwa sababu pamewekwa maazimio na yametajwa namna ya kuyawasilisha, basi na mimi nasema kwamba tufungie kwamba tuwasilishe maazimio hayo kwa memba wa baraza la ulama, kwa mashekhe wa madarasa za Qur'an na madarasa za ilmia na maimamu na mahatibu wa msikitini, na pia hata tunao hapa walimu wa skuli pia. Pamoja na hayo pia na wafikishe kule skulini kwao ambao kwa wanasomesha. Na mimi nasema kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa qul i'malu fasayara Allahu malakum wa rasuluhu, tufanyeni, Mwenyezi Mungu atazikubali amali zetu hizi na itapungua tatizo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mazungumzo mengine hakuna tena mazungumzo mengine, mjue tu kwamba mmepewa amana, na inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati. Hayo mliosomeshwa leo si yenu hayo, nyie mmepewa, lakini amana hiyo muipeleke kwa wenyewe. Msipokwenda kuipeleka waufu bil ahdi, na imechukua ahadi ya baina taala. Tunaomba turuhusu Mheshimiwa Mufti aweze kutoka, bakie kidogo, kuna maelekezo na mwongozo mtapewa.